I have 30 minutes. So developing the leader within, kwanza kumjenga kiongozi kutokea ndani. You are not going to be able to give something you do not have. You must become a leader from the within. You know how to handle your emotions. You know how to handle your feelings. You know how to manage your time effectively. Una kitu kinaitwa personal victory, ushindi binafsi. Na ukishaweza kujimudu wewe kama mtu binafsi, ndio unaweza ukatoka nje sasa ukaanza kuhamasisha wengine, kwa sababu wewe mwenyewe, when you tell yourself you're going to do something, you are going to do it. Ukijieleza kwamba I'm going to wake up at night and read, you are capable of doing that. Ukijieleza kwamba I'm going to do something this year, you are going to do it. You are your own good boss. You and your words are one. Wewe na maneno yako. Dependence. Alafu inakuja independence. Alafu kuna kitu kinaitwa interdependence ama wanaita maturity continuum. Dependence ni ile level ambayo we all begin from that level where we depend so much from people around us, from our parents, from our teachers and mentors, from our colleagues. Tunategemea sana kutoka kwa watu wanaotuzunguka, wakati wengine waume zetu, wake zetu. We can't do without them. We are dependent so much from them. Our source of inspiration is from them. Dependence level. You can't do life without them. Unategemea sana, wewe ni mtu tegemezi. Sasa ukishaanza kujimudu fikra zako, ukamudu hisia zako, ukamudu muda wako, unahama kutoka dependence level, unaingia katika level tunaita independence, independence level. You can work without supervision. You don't need people to remind you so much. You know, you as a student, you have responsibility, you have to read your book. You can attend your work without deadline. You know how to mind your own business. Na ukiwaambia watu nitafanya jambo fulani, unafanya. Wewe si mtu ambaye unaenda kwa mood. Wewe ni mtu mwenye discipline. You know you are a disciplined fellow. Ije mvua, ije jua, you are reliable. Sasa pale you are independent. You are not controlled by mood. You're not controlled by emotions. You're not affected by other people. You plan ahead of time. You can work at night. You are reliable as a matter of fact. Sasa ukitoka kwenye hii state inaitwa independence, unakuja state nyingine inaitwa interdependence, ama wataalamu wa mambo wanaitwa maturity continuum. You become something like a mentor. You become something like a counselor. Watu wanaanza kufuata kwa ushauri because you have mastered the art of living. Pale kazini unakuwa ni mtu mwenye mwangaza fulani hivi. You're full of knowledge, full of light. Ukiwa watu kuna matatizo yametokea, the first person to think about is you. Wakipatwa na taabu wanakupigia simu, wanakuambia fulani uko wapi? Yamenipata ya kunipata, maji yamenifika shingoni. Where are you? I come. I need your advice, please. They start to involve you. You start to be busy. People invite you in their lives. Why? Because they see you as someone who has mastered the art of living. You are a counselor, you are a mentor. Watu wanafungua mioyo yao, wanakukaribisha. We must always admire to reach at that level, interdependence ama maturity continue. Sasa hapa tunazungumzia developing the leader within, na moja ya mafunzo ambayo tunafundisha kuna kitu kinaitwa saba za watu wenye hamasa ulimwenguni. Na ile tabia ya kwanza muhimu sana inaitwa proactivity. Proactivity theory, be proactive, ile habit inasema. Na hiyo maana yake nini kuwa proactive? Ina aspect kama tatu hivi. Ukisikia mtu anasema be proactive, anamaanisha mambo kama matatu. Kwanza, you stop all the blaming games. Unaacha michezo ya kulalamika. Unaacha michezo ya kulalamika regardless where you come from, your culture, your background, regardless of your gender, your age, your color, your hate, regardless of all of that, you put them aside. Yes, I am from a poor family. I am from a poor background. My mother has never gone to school. My father has never gone to school. Yes, this is a history. This is a background that I have. And then from there you graduate, unasema sasa I believe my mind. I am the greatest creative force in my life. I can change my destiny regardless from where I come from. Hiyo inaitwa proactivity theory. Kweli nimetoka familia duni, kweli wazazi wangu hawajaenda shule, kweli kwetu ni maskini, lakini kwa kutumia fikra zangu na fikra tunduizi naweza kubadili mustakabali wa maisha yangu. Na mtu mmoja anakuwa mpaka mzee, anaulizwa sababu ya kufeli kwake, anasema ni kwa sababu wazazi hawakunipeleka shule. Mtu mwingine anafikisha mpaka miaka 40, 50, anaulizwa kulikoni, mbona wewe ni mtu mnyonge kila mara? Anasema mimi ni yatima. Ana miaka 50. Hajakubali kwamba wale wapendwa wake walikuwa wamekuondoka. Lakini kuna mtu ambaye anasema yes, my mother is not around and my father is not around, but I can take full charge of myself. One of the greatest reality, the greatest truth of all the time, life is difficult. Life is difficult, my dear brothers and sisters. Always has been, always will be. Maisha ni magumu sana. Life is unpredictable sometimes. But as a leader, as a proactive fellow, whatever comes your way, you deal it with a lot of dignity. You run the race before you. Hiyo ndo inaitwa proactivity theory. Jambo la kwanza, unaacha kulalamika, unajiona kwamba wewe unaweza kubadili mustakabali wa maisha yako. The moment you start to give yourself power, you emerge. Lakini ukianza kusingizia, unalaumu wajomba, ndugu, mazingira, serikali na watu, you give other people power to control you. And so that you can, when you do that, you stop yourself to think creatively, to get yourself out of that trouble. Jambo la pili, proactivity inasema kwamba whenever you are provoked with a negative stimulus, you pause for a little while and then you choose an answer which in line with your value. Na Kiswahili chake ni hiki: kila mara unapopokea mwitiko hasi katika maisha yako, unapokumbwa na jambo fulani la kukuumiza, jambo fulani si zuri, kabla haujaitikia ghafla, unashauriwa utulie kwanza kwa muda, halafu uchague jibu au mwitikio unaendana na maadili yako kutokea ndani. Kwa mfano, mimi nimekuja nikakulamba kofi all of the sudden, kabla na wewe hujanilamba kofi, ama nimekutukana, kabla na wewe hujanitukana, you pause for a little while and then you choose an answer, you choose a response in line with your values. Unaweza ukakwepa kidogo, ukasogea, ukasema kwa nini huyu ananipiga? Ama kwa nini amenitukana? Unakwenda ukitafakari. Tunaweza kukutukana katika mitandao ya kijamii, kabla ya kumtukana na kumjibu kwa comment, you pause for a little while, unaenda ukitafakari. Hiyo sasa kitendo, a freedom to choose, a gap between a negative stimulus and your response, ndio tunaita proactivity. Ule uwezo wa kutafakari kidogo na kufanya maamuzi, hilo pengo katikati ndio tunaita proactivity. Kwa hiyo ukisikia da, mwalimu yule ama mkuu wetu wa kitengo is a very proactive person, ni mtu ambaye si mtu wa kukurupuka, ni mtu wa kutulia kwanza. Anapopewa taarifa anazichakata, alafu anachagua jibu ama mwitikio sahihi kutokana na utafiti anaoweza kuufanya. Anashirikisha akili yake na roho yake na maadili kabla ya kuchukua hatua. Na mambo haya nakwambia, it's easy to say than to do. Easy to say than to do. But you have to practice if you are going to become a leader. Nimeona mtu fulani alifukuzwa kazi, bosi wake amemjibu kwa lugha ya ukali. Hakuwa na kipindi cha kuprocess ile taarifa na kuprocess yale maumivu. Wakati anatoka kwa bosi wake akaubamiza mlango mpaka baadhi ya nani ya sumenti sumenti kwenye mlango kuzikatoka toka. Anaitwa, anaambiwa, hey, ndio kuubamiza mlango namna vile. Tayari machozi yameshaanza kumtoka, anaanza kumwambia bosi wake maneno makali makali. Ameshindwa kumudu, hisia zake zilikuwa juu kuliko akili yake.
Na Waswahili wanasema do not let your emotions overpower your intelligence. Wewe ni kiumbe wa maadili, wewe si fuko ama ng'ombe. Wewe ni kiumbe ambao unatakiwa usiongoze na silika. Wewe si kiumbe wa silika, unatakiwa uchague maamuzi na miitikio. Once you are able to do that, ndio tunasema sasa you are now a leader. Je, kuona mtu fulani anatukanwa hivi, kama anacheka hivi, lakini anatafakari, amedhalilishwa katika umayamaya na kadamnasi, lakini hasemi neno, yule mtu anaenda. Si kwamba ni dhaifu, na sijaribu kuwaeleza kwamba you need to be weak. No. What I'm trying to educate, what I'm trying to share with you, be proactive, chagua majibu yanayoendana na maadili kutokea ndani. Mtu kakudhalilisha kwenye mitandao, na siku hizi watu wanazungumza branding, wanazungumza rajamu, ameharibu jina lako, na jina lako ndio lilikuwa linakupatia riziki, unapata mikataba, amekusema kwa ubaya, dunia nzima inajua, amekushutumu, lakini kwa taarifa za uongo. Sasa wewe badala ya kumjibu hadharani unafanya kama umenyamaza hivi, unaenda unakusanya ushahidi wa kutosha na kuwaandaa wanasheria wako, unachagua kila aina, unaangalia, unaenda na ushahidi wa kutosha, alafu unasema, unakwenda mbele ya vyombo vya haki, unasema bwana huyu amechafua jina langu na ameniingiza katika hali ambayo siwezi kupata tena kazi kwa sababu naonekana ni mtu si mwaminifu, na ushahidi huu ninao. Mahakama ama vyombo vinavyoshughulika na mambo yale vinapitia. Baadaye yule ndugu anabainika alifanya makosa, kwa sababu hana ushahidi, anaitwa. Sasa na wewe unakuwa katika daraja la kumwambia sasa, wewe ili niweze kukusamehe kama wewe ni mtu wa kusamehe, enda katika kiwango kile kile, kawaeleze umma kwamba uliosema si kweli na kwamba unaomba radhi, unasema mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Au Walatino walikuwa na msemo wao wa Roma wale, ukienda umefanya madhambi sana, unamwambia baba paroko mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, yaani kwamba nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Anasema katika umayamaya yule, anawaambia watu, yule mtu niliyosema si kweli, naomba radhi. Basi unamwambia umeomba radhi, wewe utaonekana muungwana sana. Ama kama ndio mwenzangu na mimi unasema kwa madhara aliyoyatoa kutokana na jina langu, si hivyo anapaswa kunilipa bilioni 3. Mwa fulani atakuwa alipe bilioni 3 na mahakama imeamua ulipwe bilioni 3. Unaweza kulipwa zile fedha kama huyo mtu ana pesa hiyo, ama sivyo mwenzako atakwenda kifungoni. Lakini kitu ninavyokuambia kwamba proactivity, whenever you are provoked with a negative stimulus, don't react, wanasema in a knee jerk fashion. Usikurupuke tu hivi kama ile jeki ya kushtua, unakurupuka tu haujatafakari. Kama kiumbe wa silika haujatafakari, utapata hasara as a leader. Always take time to think and to process. Sasa hiyo ndo tunasema developing the leader within, kujijenga kwanza kutokea ndani mpaka uwe na kitu inaitwa personal victory. Alafu hii module namba 2 tunasema developing the leader in the marketplace. Now tuna assume kwamba you have mastered yourself as an individual, you know how to control your emotions, you know how to control your feelings, and you know how to judge your actions. Your level of self-awareness ni kubwa. Wewe unajua kujitambua, tunaona kama ni neno dogo, eh? Unaambua self-awareness, kujitambua. Wataalamu wa biolojia wanasema watoto wanaweza kujitambua wakishakufikisha miezi 18. Mtoto anaweza kujiangalia hivi akajua, mimi ni mwanaume. Akajiangalia hivi akajua, mimi ni mwanamke, akiwa na miezi 18. Akajua yeye ni tofauti, kama ni Mwajuma akajua tofauti na John. Akajiangalia kwenye kioo hivi akaona ni yeye, akaona hizi ni nywele, miezi 18, self awareness. Lakini kwa watu wazima kama mimi na wewe, self awareness inaenda zaidi hapo. Self awareness ni ule uwezo wa kujitenga kidogo na wewe mwenyewe, Alafu you start to judge your own actions, you start to judge your own feelings, you start to judge your own thoughts. Umefanya kitendo fulani, unasema si kwa nini nilifanya kile kitendo jana? You are aware about your actions and what you did yesterday. Kama ulimtukana mwenzako darasani, ukamtolea maneno ambayo yalikuwa ni ya kebehi mbele ya darasa ama mbele ya umma, una uwezo wa kurudi kesho na kusema, "My friend, yesterday I spoke negative about you in front of everybody. As a matter of fact, I disrespected you. I've realized I was selfish. Nilikuwa mbinafsi na nilitamka maneno ambayo nisingepaswa kutamka jana darasani, na nimebaini kwamba nilikuumiza, niwie radhi." That's a very highest level of self-awareness. You are aware about your actions and what you did and that which was wrong. Na kiwango kingine ni kwamba unaenda unakaa katika kitanda chako and then unaanza kusema, hivi kwa nini siku hizi nafikiri katika namna hii? Tangu asubuhi mpaka jioni sifikiri yaliyo mazuri. I'm thinking about negative stuff. My feelings, my emotions are negative. Nikiwa nafikiri in this way, where am I heading? You are aware about your thoughts. Kwa nini nawaza namna hii? Mbona namfikiria sana mwa fulani? You are aware about your deepmost feelings, and therefore you can control yourself. Therefore you can control yourself. So my dear brothers and sisters, we have a lot to share with you. Na hizi 7 habits ni nzuri sana for personal development. Kwa hiyo Africa Youth Leadership Forum, we want to bring here the full package of leadership and to walk together with you the journey of leadership. Na sisi tukiwa tunaamini kwamba uongozi ni kitu ambacho kinaanza kama binafsi na baadaye kinamalizikia kuwa hadhira. Once you have mastered this, you will become a good mother, you become a good father, a good citizen, a good intellectual. Kwa sababu leo tuna majanga makubwa sana. Tuna watu ambao they are very intelligent, academically they are prowess, wako vizuri sana academically. But when it comes to moral and character and wanasema emotional intelligence, they are not there. And these people are danger to our society. They do not have a sense, a consciousness. They do not have it. They can steal, they can hurt, they can destroy by using their intelligence. Education without morality, it makes people clever devils. Elimu bila maadili inatengeneza mashetani wadogo wadogo. Today in our society, people who are cancer to our society are educated men and women. Look at us right now in the whole world, katika dunia yetu ya leo, with more numbers of intellectuals, PhD holders, master's holders, degree holders. Every year, the number of educated men and women is increasing. Lakini equally, utaona pia matatizo, rushwa, vita, migogoro pia inaongezeka. And then you wonder, what kind of education are we receiving? Why are we not better? Why are we not peaceful people? Kwa nini we are still corrupt? We don't think about the poor people. Why? Maybe we need to teach more leadership in our schools, in our institutions, the moral leadership more right now. It seems like the world can never heal itself. Dunia haiwezi kujiponya. We need better leaders in our society. Na mtu mmoja anaweza kuuliza, in Africa we have almost everything. Flora and fauna, precious metals, cobalt, nickel, gold, diamond, all the beautiful animals in the world, the lions, the giraffe, mention them, we have them. Good weather, enough space.
A lot of labor. But why are we still languishing in poverty? That's a very good question. So the question is because of leadership. It is because we do not have enough servant and transformational leaders. The kind of leadership we want to share with you ni aina ya uongozi wa kiutumishi, serving other people, not serving your own interest. Falsafa ya Uafrika wetu inaitwa Ubuntu. Ubuntu inasema I am because we are. Kuwa sehemu ya jamii kama kina Mwalimu Nyerere walivyokuwa akisema kwamba wewe ukipewa elimu ni kama mtu aliyetumwa na kijiji kwenda kuhemea. Umetumwa na kijiji chenye njaa kwenda kutafuta chakula. Anasema ukisiporudi kuleta chakula, you are a traitor. As an intellectual, you are in a far land seeking education, seeking wisdom. We are expecting once you graduate, you will bring back the light of education. You will ease the life of our people. And when you fail to ease the life of people, and the moment you fail to bring that light of education, you are a traitor. You are among the exploiters. You are a danger to your society. You will not have a space here, and you will not have a space in the coming world. So having said that, my dear brothers and sisters, allow me to end here. And thank you very much for being attentive. If you have a question, the floor is yours. Clap. Let us clap for ourselves. Tujipigie makofi. Kwa hiyo tuna hizi module, wale watakaokuwa waaminifu na tukiwa na program nzuri zisiingiliane na masomo yenu, in your own free time. Ningetamani kuona an army of servant and transformational leaders to become a good citizen, a good neighbor, a good father, a good mother, and a good CEO, a good businesswoman, and a good businessman. This is what we want to see in our community. Tunataka tuone watu ambao they champion the golden principle. Najua the golden principle. Love your neighbor as you love yourself. Nasema do unto others the way you love them do unto you. Na ule msemo wa revenge, very, very important. Thank you very, very much. Let's clap for our leaders as well. Tuwapigie makofi viongozi. Asanteni sana na Mola awabariki. Kama kutakuwa kuna swali, the floor is yours.